Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili.
Tusoma Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili, anasema: basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeona hapa anasema basi wewe mwanangu. Mungu anakuita wewe ni nani? Mtoto wake. Kule kwenye Methali sura ile ya kwanza mstari wa 10 anasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usifanye nini?
Ikubali.
Usikubali. Ona ni upendo wa namna gani ambao Mungu anajaribu kuuonyesha kwa watoto wake. Kuna mambo mazuri, funguo ya kufungulia yale mambo mazuri yaje kwenye maisha yako ni kujikita na nani? Na Mungu. Sogelea. Unapoambiwa jamani kuna maombi, kimbilia. Kwa sababu hapo ndio pamejificha mambo yako. Anasema wanapokutanika wawili watatu, katikati yao na mimi nipo. Kwa hiyo Yesu anapokuwepo hapo ndio pa kujiachia. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoimba, kwa mfano unamwimbia Mungu, usiimbe tu kama unaimba.
Amen.
Kusanya mambo yako yote yaweke katika zile nyimbo. Kama Mungu wewe unaweza kusanya yale mambo ambayo yanakusumbua yaweke kwenye nyimbo, imba kwa kuonyesha kwamba Mungu anafanya nini? Anaweza kuyashughulikia yale mambo. Kuna maombi mengine yanaambatana na nini? Na sifa. Mungu anapoona moyo wako, kwa sababu Mungu haangalii mwili wako, Mungu haangalii mdomo wako, Mungu anaangalia wapi? Rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sifa inayotoka rohoni, hiyo ndio Mungu anaipokea.
Amen.
Kwa hiyo rohoni kwako kuna nini? Kuna mambo yanakusumbua kwenye maisha yako. Unapokuja kumwimbia Mungu, yachukue yale mambo yaweke pale, afu yalinganishe na uwezo wa nani? Wa Mungu, yakutanishe na Mungu mwenyewe, alafu utaanza kuona Mungu anapofanya mambo makuu ya ajabu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa anatuambia mwanangu, basi wewe mwanangu uwe nini? Hodari. Hodari maanake ni jasiri. Unapokuwa mtu wa Yesu maanake wewe ni nani? Ni jasiri. Kuna mambo mbalimbali yatakuja kwenye maisha yako. Yesu anasema mabaya hayana budi kuja. Shetani ameruhusiwa kuja kutujaribu. Shetani ameruhusiwa kuja kufanya nini? Kutujaribu. Lakini hato washinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo yatakuja kwenye maisha yako kana kwamba yanakuja kukupotezea tumaini fulani, au yanakuja kukutengua moyo wako, kukufanya kama uweze kufanya nini?
Amen.
Kukata tamaa. Duniani sio sehemu ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Duniani sio sehemu ya kufanya nini? Ya kukata tamaa. Wewe jiweke vizuri tu na Mungu, utaanza kuona neema ile ambayo unaitaka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tulishasema sehemu ya kukata tamaa ni sehemu hii moja tu. Ukijikuta siku hiyo umeamka uko kuzimu, hapo kata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna tena wokovu ambao utakao kujia kule kuzimu, bali utasubiria mpaka siku ya mwisho utupwe kwenye ziwa la moto na shetani, muungue kwa pamoja. Lakini kama bado uko hapa hapa duniani, uko kwenye ardhi hii ya duniani, endelea kushikamana na nani? Na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo anatuambia na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu pia anatafuta watoto wake ambao ni waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo makusudi ya maombi maana yake ni nini?
Amen.
Makusudi ya maombi, cha kwanza tujue sisi tunapaswa kuwa hodari mbele za nani? Za Yesu Kristo, hapa ametuambia. Lakini makusudi ya pili, lazima tuwe waaminifu mbele za nani? Za Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makusudi mengine ya maombi ni kwamba Mungu, tumtambue Mungu yeye kama nani? Kama muumbaji wetu. Mungu kama nani? Muumbaji. Unapokwenda kuzungumza na Mungu, maana yake unakwenda kuzungumza na nani? Na muumbaji aliyehusika katika uumbaji wa mambo yote katika ulimwengu huu. Ndio makusudi ya maombi.
Utambue wewe, ujue kwamba Mungu ndiye nani? Muumba. Ndio maana katika ile Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 6 anatuambia mtu yoyote anayemwendea Mungu lazima kwanza aamini Mungu yupo. Maana kama hauamini Mungu yupo, utakapoenda mbele zake hautoweza kupata chochote. Lakini ukiamini ile tu aina ya wewe kuanza kuamini Mungu yupo, tayari kuna majibu yako yanaanza kupatikana pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakutanika hapa ili tujifunze, tupate kuweza kupata njia ya kwenda mbele za nani? Za Mungu wetu. Tukawakilishe mambo yetu binafsi binafsi. Sisi hapa wote hatufanani mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anahitaji mambo mbalimbali, mwingine anahitaji labda afya yake iweze kukamilika, mwingine anahitaji nyumba, mwingine anahitaji usafiri, mwingine anahitaji chochote kile, mwingine anahitaji kuwa karibu na nani?
Amen.
Na Mungu. Mahitaji hayafanani. Kwa hiyo wewe sasa na mahitaji yako, jibebe na mahitaji yako, peleka mbele za nani? Za Mungu. Sio kwa kuongea tu, kwa kumaanisha toka wapi? Ndani ya moyo wako. Na unapopeleka ndio hapo anatuambia basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Anaposema neema iliyo katika Kristo Yesu, ziko neema nyingi. Neema ya uponyaji, Bwana Yesu asifiwe. Neema ya utajiri. Yesu anatuambiaje? Anasema nimechukua umaskini wenu, nimewapa utajiri wangu. Ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utadhihirika vipi huo?
Amen.
Ndio uende kwenye nini? Kwenye mazungumzo na Mungu, kama Isaya anavyosema, njooni tuzungumze, lete haja yako ili uweze kupewa haki yako. Haki yako wewe ambaye Yesu ameitangaza kule ndio inaitwa kama neema. Haki yako ni uzima wa milele. Haki yako ni nini nyingine? Utajiri. Usihangaike, usisumbuke kwa neno lolote. Na Mungu wangu atawajazeni kwa kila mnacho kihitaji. Amesema hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unahitaji kitu gani ambacho Mungu anataka akujaze? Nenda mbele zake, makusudi ya maombi. Mpelekee Mungu unachokihitaji ili aweze kukujaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusome ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mungu, makusudi ya maombi ni kufahamu kwamba Mungu ni muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Tusome ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Usipojua makusudi, yani hata ukienda sehemu hautopata chochote. Jambo lolote lile usipolijua makusudi, kwa nini unataka kulifanya, hautopata chochote. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Tasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe aliyeziumba mbingu na nchi ni nani?
Ni Yesu.
Amina. Aliyeziumba mbingu na nchi ni Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Utapata wapi haya? Ni sehemu ya kuzungumza, mazungumzo kati ya wewe na nani? Na